Guys, what is happening now between Kenya and Tanzania is not something that you should take personal. Hapo hakuna kitu ya kuchukulia personal. Hiyo ndio utamu ya game. Eh? Imagine tungekuwa tunamkanga tu hivi alafu tunakaa tu ati tumeboeka. Eh? Yaani hiyo ndio inachangamsha game, but sasa you should not take it personal ati unaiweka kwa roho, oh sijui wa Kenya walikataza Zuchu kuperform Kenya, sijui nini. Sisi wote ni East Africa, we are all Africans, we are brothers. Kesho Nadia Mukami atakuja kuperform TZ, Sheebah Karungi wa Uganda atakuja kuperform Kenya, Nandy atakuja kuperform Kenya. It is not something that yenye unafaa uchukulie uweke personal, no. Hii ni utamu tu ya game, ya kufanya game iko interesting. Nikikuja Tanzania nikaribishwe, Mtanzania akikuja Kenya akaribishwe, Mnigeria akikuja Uganda akaribishwe. We all belong to Africa, lakini you should not take it ati unaweka kwa roho, unakuwa na makasiriko, oh sijui bongo hazifai kuchezwa Kenya, sijui ngoma za Arbantone nazo hazifai kuchezwa sijui Tanzania. No, it should not be that way. Kenye inafanyika saa hii, it's just a matter of kuchangamsha game. Sijui kama mmenipata, yani kuchangamsha game, game ichangamke. Kenyans and Tanzanians are great brothers and great friends. We all belong to East Africa. We all belong to Africa. So we are one people. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi wote ni watu wa moja jamani, tuungane, si ndio? Tupeleke mbele mziki wa East Africa. Diamond akishinda Grammy ni yetu sote. Chameleone akienda ashinde Grammy ni yetu sisi sote. Bien ama Savara ama Otile Brown wakishinda Grammy ni yetu sisi wote. Sijui kama mmenipata. Bye bye.
Ala.